Alikufa. Nataka nikupeleke kuelewa vile tunavyoweza kuyashinda mauti. Mauti ni kifo cha dhambi. Kwa hiyo niko nakwambia vile vifo vitatu vilimkumba Adamu na kusababisha hata wanadamu wote kuzaliwa wakiwa watu waliokufa na wenye kumezwa na mauti, yaani kifo cha dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kifo cha aina ya pili ndicho nimekuambia ni kifo cha kimwili, yaani ni roho ya mtu kutenganishwa na mwili. Hiki ni kifo cha aina ya pili, lakini kifo cha aina ya tatu kinaitwa kifo cha milele au mauti ya milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kifo cha milele ni kutengwa na Mungu.